Natamani pia kupitia Simamia TV uweze kuzungumza na vijana wenzako wa kike na wa kiume, kwa sababu sasa hivi kuna mambo mengi kama nilivyoanza kusema awali kwamba kuna watu wanakaa badala ya kufikiria wafanye 1 2 3, wanasema hatuna mtaji, ajira hakuna, na mwisho wa siku tunasikia mpaka sasa hivi kuna tetesi watu wanaenda kuuza vidole vyao huko. Tunasikia kuna tetesi, yani watu wanafanya vitu vya ovyo kwa sababu tu wanadai ajira hakuna, mitaji hakuna. Hebu zungumza nao.
Unayenisikiliza. Sijui niwaambie nini, ila kwamba nachotaka kuambia kwamba usisingizie swala la mtaji. Ni kama nilivyozungumza awali kwamba simu ni mtaji wako. Unaweza hata ukaenda dukani mtu ukamwomba, ukapiga picha, labda nguo, viatu, ukauza kwa online. At the end of the day utapata tu wateja. Kama huyo alikuwa anauza shilingi 25,000, wewe ukauza 30,000, ushapata shilingi 5,000. Kwa hiyo tusikae tukasingizia kwamba swala la ajira ni changamoto, swala la mitaji ni changamoto. Mtaji wetu ni sisi wenyewe, mtaji ni nguvu zetu sisi wenyewe. Kwa hiyo usimsubiri mtu aje akupe mtaji, utakaa mwaka na miaka na miaka zaidi kusubiria mtaji. Kwa hiyo simu yako ni mtaji wako, na pia watu waweze kutumia ile digital marketing wanasema sijui ya simu and so on. Kwa hiyo binti pia unayenisikiliza, nimesikia kwamba kuna tetesi watu wengi nowadays wanawake ni swala lipo, watu wanajiuza, lakini hilo swala sipendelei sana kuzungumza kwa sababu linaumiza, hata kama ni mdogo wako, dadako, unamsikia anajiuza kwa ajili ya kupata hela. Binti unayenisikiliza kwamba nataka nikwambie kwamba tumia simu yako kwa ajili ya kupata hela, tumia nguvu zako kwa ajili ya kupata hela, usitumie mwili wako kwa ajili ya kupata hela.
Sasa hivi unakuta binti au kijana macho matatu ya 600,000, lakini analalamika hana mtaji.
Macho matatu ya 600,000 au milioni 2. Auze simu ili aweze kupata mtaji. Even though hata kama wanasema umehongwa hiyo simu, yes, kuna kuhongwa, kuna kupewa. Ukipewa, kama una akili na kama unafikiria, na kama unataka kufikia ndoto zako, kwa nini utumie simu ya milioni 3 wakati hauna mtaji wa aina yoyote, hauna kitu chochote unachokifanya? Uza simu, pata mtaji, fanya biashara, kila kitu kitakuja kwa baadaye na utapata hiyo simu ya zaidi na zaidi unayoitumia kwa sasa hivi. Instead tu ya kwanza kulalamika hamna mtaji, hamna mtaji, simu yako uza, pata mtaji instead ya kutumia simu ya milioni ngapi huko, milioni 2 na.
Light anasema hiyo simu uza upate mtaji. Mimi sina la kuongeza, labda tu aweze kumaliza neno anatamani kuzungumza la mwisho kabisa tunavyomaliza kipindi hiki.
Asante. Neno la mwisho nalotaka kuzungumza ni kwamba ni swala la ukatili wa kijinsia pia kwa watoto wetu, watoto wa kike na watoto wa kiume. Tumekuwa sana tukibase kwenye watoto wa kike, lakini kuna mikoa, hata sio mikoa, hata hapa Dar es Salaam kuna watoto wa kiume jamani, wanalawitiwa. Nazungumza kwa herufi kubwa, wanafanyiwa ukatili. Kuna watoto wa kiume wanalawitiwa. Kwa hiyo mzazi, naamini kwamba kwa asilimia 60 ukatili wa kijinsia unaanzia nyumbani, na kwa asilimia 40 ni huku mitaani tulipo. Kwa mzazi, zungumza na mwanao. Yaani usiruhusu mtoto alale na baba mdogo, sijui mjomba, sijui nini nini. Ndio vitu hivi vinavyokuja kutokea kwenye jamii. Kwa sababu ukiangalia tu, kuna kesi moja nilipata ya mtoto wa darasa la 4 amelawitiwa na baba yake wa kambo. Umeona? Mama akaficha, hajataka kuitoa hiyo story kwa watu au kwenye dawati la jinsia. At the end of the day hiyo tabia iliendelea na mtoto aliharibika. Mwisho wa siku jirani ndo anakuja kumgundua. Mtoto akikaa, yani akienda haja kubwa, yani choo hakitamaniki tena. Kwa hiyo mwisho wa siku kwamba sisi wazazi pia tunakuwa tunaficha uovu ambao unaotokea nyumbani. Kwa hiyo wazazi tujitokeze na tuseme na watoto wetu.
Mambo haya kumbe yapo, mimi kwa sijui.
Mambo haya yapo, ukatili wa kijinsia upo kaka. Yaani kwa watoto wa kiume, sio kwa wanaume, kwa watoto wa kiume, kwa wanaume, hata kuna wanaume pia wanaopigwa pia hivyo.
Kwa wanaume.
Kwa hiyo sasa tusemezane, hata kama tunapoenda kule, nyie Simamia TV, zungumzeni masuala ya ukatili wa kijinsia. Kuweni na sehemu ambayo ya kuzungumza ukatili wa kijinsia kwa jamii, ili wazazi wetu au watu hata huko vijijini wawe na ile awareness kuhusiana na ukatili wa kijinsia. Ukizunguka mashuleni, ukimuuliza mtoto maana ya ukatili wa kijinsia, hajui, kwa sababu tumekuwa tunapiga parapanda tu, si tumeenda shule, tumezunguka, hatujazungumzia swala la ukatili wa kijinsia, na mtoto hajui sehemu pa kwenda kuzungumzia. Kwa hiyo tunapozidi kuzungumza na kutoa elimu kwa jamii kuhusiana na ukatili wa kijinsia, watoto wanakuwa na uelewa. Ehe.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba kuna baadhi ya watoto wa kiume ambao wakifanyiwa ukatili wa aina hiyo hawajui kama ni ukatili na pia hawajui waende kusemea wapi.
Kuna watoto wanafanyiwa pia na wanatishiwa kwamba ukienda kusema unakufa. Umeona eh? Kwa hiyo sasa tuzungumze nao, tuzungumze na watoto wetu wa kiume, tuzungumze na watoto wetu wa kike, tuzungumze na akina mama kuhusiana na ukatili wa kijinsia. Tumekuwa sana tunawatetea wamama na mabinti, tumesahau hili kundi la watoto wa kiume. Kwa hiyo tusimame kwa pamoja ili tuweze kupinga ukatili wa kijinsia wa aina yoyote kwa jinsia yoyote.
Mimi namalizia na swali la mwisho, japokuwa nilisema nafunga kipindi. Swali la mwisho tu. Hivi ni kwa nini watu wengi wamejikita katika harakati za kumtetea mwanamke peke yake, wakati kuna wanaume ambao wanafanyiwa pia ukatili ambao muda mwingine wanashindwa hata kusema kwa sababu hakuna anayeanzisha taasisi ya kutetea wanaume?
Wamekuwa wanatetea wanawake kwa sababu wanawake walikuwa hawapewi ile first priority katika nyanja ya uongozi, sijui kazi. Ukikumbuka kwamba miaka ya nyuma, mimi sikuwepo, lakini hiyo ni historia, kwamba mtoto wa kike kazi yake ni amezaliwa, ni kuosha vyombo, kupika na kuolewa. Hakuna shule. Ndio hizi taasisi zikaja zikaanzishwa kwa ajili ya kuweza kuwatetea watoto wa kike na wanawake kwa ujumla.
Lakini hamuoni baada ya kuwapa kipaumbele sasa hivi wameinuka wanafanya shughuli zote, lakini mwisho wa siku kundi hili la wanaume ndo limerudi kule zamani ambapo wanawake pia walikuwa wanafanyiwa.
Halijarudi, sema tu ni kwamba tunajisahau. Na pia wanaume pia wanapitia ukatili wa kijinsia kutoka kwa wanawake, lakini sio kwamba limesahaulika, hapana. Walishaambiwa, hata mheshimiwa mwenye dhamana yake Doris Gwajima alisema kwamba baba ukipigwa jitokeze useme, usione aibu.
Naona aibu, anaogopa kwa sababu hata madawati ambayo yana nguvu kubwa ukiangalia sasa hivi wanakuambia dawati la jinsia kwa wanawake zaidi ndo na watoto linapewa kipaumbele.
Limepewa kipaumbele kwa sababu kutokana na changamoto ambazo wanawake wengi walikuwa wanazipitia, lakini sasa hivi ukiangalia kuna watu wameshaanza hizi taasisi, wameshaanzisha taasisi kwa ajili ya kuweza kuwatetea wanaume ambao wanaopitia changamoto. Lakini tukiangalia sio wengi kama wana mabinti na wanawake na watoto wadogo wanavyopitia ukatili wa kijinsia.
Mimi nikushukuru sana kuzungumza kwa leo, lakini naamini siku za mbeleni huku tutakuwa tukipata nafasi pamoja na wewe. Nikushukuru kwa ushirikiano, pia nikushukuru wewe mtazamaji ambaye umetufuatilia kuanzia mwanzo wa kipindi hiki mpaka hivi ambavyo tunahitimisha. Endelea kutazama Simamia TV kwa vipindi mbalimbali ambavyo vinapatikana hapa, kwa sababu sisi tupo kwa ajili yako. Naamini umesikiliza mengi sana. Kuna wanaume ambao wanafanywa ukatili, jitokeze. Mtoto ambaye unafanywa ukatili, unatishwa, jitokeze. Na bahati nzuri Simamia TV sisi tupo kwa ajili ya kukutetea wewe. Kama unaona kwenda polisi au kwenda kwenye dawati la jinsia inakupa changamoto, ukifika kwetu basi tatizo lako linakuwa limeisha, kwa sababu tutakupeleka sehemu iliyo sahihi. Unaweza kutafuta kwa namba zetu ambazo zinaonekana hapo kwenye kioo chako, au unaweza kufika katika ofisi zetu ambazo zinapatikana Kabanga, wilayani Ngara, mkoani Kagera, nchini Tanzania. Na leo hii kipindi hiki kimeruka kutokea hapa Kimara jijini Dar es Salaam.